Nia na mawazo yake Bwana akapate kukusikia Mungu aliye hai. Na basi unaweza ukakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa kuiona siku ya leo, siku njema machoni pake. Basi tusome neno la Mungu katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu mlango wa 16 mstari ule wa 19 hadi wa 31. Injili kama ilivyoandikwa na Luka mlango wa 19 mstari ule wa 10, mlango wa 16 mstari wa 19 hadi wa 31. Nami nawatangulia kusoma neno la Mungu kwa msaada wa Bwana. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, nitumie Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aniburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi nanyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenu kwenda watakao kutoka huku kwenda huko wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, naomba unitume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akawaambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata na mtu akifufuka katika wafu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki hii tunaongozwa na kichwa kinachosema Mungu au ulimwengu. Mungu au ulimwengu. Kichwa hichi tulichopewa wiki hii katika siku ya kwanza katika majira haya ya utatu ni kichwa ambacho kina tafsiri nyingine tofauti au mbalimbali tunapoweza kukitafakari. Kichwa hichi kinatupa kutafsiri katika hali ya uchaguzi, ya kwamba umemchagua Mungu au umechagua ulimwengu. Hivyo tunaweza kukisema kama umechagua nini au uchaguzi wa busara na kadhalika. Katika somo tulilosoma, tunasoma habari za tajiri pamoja na Lazaro. Katika Biblia Agano Jipya wanazungumzwa Lazaro wawili. Lazaro wa kwanza ni Lazaro aliyefufuliwa na Yesu kaburini, na Lazaro wa pili ni Lazaro maskini aliyekaa katika nyumba ya tajiri siku zote. Habari hii inazungumza maisha ya tajiri mmoja ambaye alikuwa na mali nyingi sana, ambaye alikuwa anakula Na kunywa siku zote. Tena Biblia inasema kwa anasa. Alikuwa anapata kila siku chakula cha kumtosha na zaidi. Tajiri huyu alipenda sana au alijipenda peke yake sana, lakini mlangoni mwake alikuwa maskini aliyekuwa anaitwa Lazaro, ambaye yeye alikuwa hapati chakula wala maji, na mwili wake ulikuwa na vidonda. Alikuwa mgonjwa kwa vidonda, hata ikafika wakati mpaka mbwa wanakuja kuvilamba vidonda vyake. Ina maana alikuwa ananuka kama mzoga. Maskini huyu alikuwa anajaribu kujishibisha kwa yale makombo ambayo yalikuwa yanabaki baada ya yule tajiri kula. Alikuwa anajaribu kujishibisha kwa chakula ambacho yule tajiri alikuwa anakitupa ili mbwa waweze kukila. Lakini pamoja na yote, tajiri hakumjali hata siku moja, wala hakuwa na wazo la kumsaidia. Katika mateso hayo, maskini huyu Lazaro akafa. Biblia inatuambia alipokufa, malaika wakampokea moja kwa moja katika kifua cha Ibrahim. Vivyo hivyo baadaye, kifo kisivyokuwa na adabu wala kisivyoangalia uwezo wala nguvu ya mtu aliyoko naye, na yule tajiri naye akafa. Yule tajiri alipokufa, kwa bahati mbaya, yeye hakuweza kuingia katika kifua cha Ibrahim, bali alienda moja kwa moja kuzimu. Kifo hakikuweza kuangalia roho mbaya aliyokuwa nayo, ya kwamba anakula na kushiba na kusaza, ili hali kuna maskini aliyoko mlangoni pake asiyekuwa na hata chakula cha kula, bali alikuwa anasubiri makombo yaliyokuwa yanabaki ndiyo naye ajishibishe kwayo. Alikuwa anasubiri chakula kichafu kinachobaki kwa yule tajiri, ndicho na yeye ale chakula hicho. Tajiri yule akapokelewa moja kwa moja kuzimuni. Alipokuwa katika mateso, wakati huo anateseka kwa moto wa kuzimu, anayainua macho yake, anatazama, anamuona Ibrahim, lakini kifuani pa Ibrahim anaona Lazaro akiwa amelala kifuani hapo. Ndipo anamkumbuka yule maskini aliyekuwa anakaa malangoni pake kila siku. Anamkumbuka yule maskini ambaye alikuwa anatupiwa makombo, ambaye alikuwa anasubiri tajiri ashibe ndipo aishibishe na yeye kwa makombo. Anamkumbuka, lakini wakati huo yuko katika mateso makali. Anamwambia, e Baba Ibrahim, naomba umwambie Lazaro achovye hata ncha ya kidole chake kwenye maji, aje aniwekee kwenye ulimi wangu, angalau ulimi wangu uburudike. Watu wa Mungu, kila mmoja anajua hatari ya kiu. Unapokuwa umeshikwa na kiu na koo limekauka kweli kweli, unatamani kupata hata tone la maji angalau ili uweze kulainisha koo. Ndivyo ilivyokuwa kwa tajiri. Anamwomba Ibrahimu kwamba angalau tu tone la maji katika ulimi wake lingemfaa sana kwa wakati huu, lingemfaa zaidi ya chakula alichokuwa anakula na kushiba na kusaza, ingemfaa zaidi ya maji aliyokuwa anakunywa na kutosheka na kubakiza, ingemfaa zaidi ya juisi na soda alizokuwa anakunywa, ingemfaa zaidi ya bia alizokuwa anakunywa. Hilo tone la maji ambalo alikuwa anahitaji Lazaro akamwekea katika ulimi wake. Lakini Ibrahimu anamjibu, anamwambia haitawezekana, kwa sababu huyu bwana aliteseka sana sana alipokuwa duniani, na sasa yuko mahali hapa anaburudishwa. Na wewe ulifurahi sana kule duniani, na ndio maana uko hapo unateseka. Lakini zaidi ya hayo, hapa katikati liko bonde kubwa, na bonde hili limewekwa ili mtu wa huku asije huko, wala wa huko asije huku. Wakati huo tajiri yuko katika mateso makali, anaikumbuka familia na ndugu zake walioko duniani. Anabadilisha maombi, anamwambia basi kama haji huku, mtume aende kule duniani akawaambie ya kwamba wabadilishe maisha tuliyokuwa tunaishi, kwa sababu mwisho wake ni uangamivu. Ibrahimu anamwambia, wanao Musa, wanao manabii, wasipowasikiliza hao, hata aende nani hawatamsikia. Wasipowasikiliza hao manabii, wasipowasikiliza hao watumishi wa Mungu walioko duniani, hata aende nani, yaani hata Mungu mwenyewe aende, hawatamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili tunapolisoma linaweza kutuingiza huzuni sana, hasa tunapofikiria roho mbaya aliyokuwa nayo huyu tajiri. Lakini hata leo tajiri huyu yupo, na hata leo Lazaro huyu yupo. Na miongoni mwetu, yaani sisi tuliokaa hapa, huenda sisi ndio tukawa hao matajiri wa leo, na huenda sisi wakawepo Lazaro wa leo. Ni kweli kwamba hata leo wako wahitaji. Ni kweli kwamba hata leo wako wenye njaa. Ni kweli kwamba hata leo wako wenye kiu. Hata leo wako wagonjwa katikati ya jamii yetu. Lakini hapo hapo katikati ya jamii hiyo wako wenye chakula cha kuwatosha kula na kushiba na kubakiza. Wako wenye chakula cha kuwatosha kupata hata milo mitatu kwa siku. Wako wenye mavazi ya kuwatosha na mengine yanabaki kwenye masanduku. Wapo wenye afya na mali. Hao matajiri na maskini wa leo. Ni swali la kujiuliza katika pande hizi mbili. Je, wewe uko upande gani? Je, mimi niko upande gani? Je, ni tajiri au ni maskini? Nataka kuzungumza na tajiri aliyeko mahali hapa. Nataka kuzungumza na yule ambaye ana uwezo aliyeko mahali hapa, ya kwamba mali tulizo nazo, uwezo tulio nao, tumepewa na Mungu ili kuwasaidia wengine. Je, ndugu yako yule aliyekuwa mhitaji alipokuja kuhitaji msaada kutoka kwako, ulimsaidia? Katikati ya jamii yetu wako watu ambao wanakosa chakula, lakini wako watu ambao wana ndizi mpaka zinaliwa na komba migombani. Wako watu ambao ndani wamekusanya unga mpaka unakuwa mchungu, lakini wakati huo jirani yake alipokuja kumwomba unga, alimwambia, hata mimi nimeishiwa. Ndani ana kilo 25 ya unga, kwenye ndoo ameweka kopo moja la kiko. Jirani anapokuja anamuonyesha ule ulioko kwenye ndoo, anamwambia hata mimi nimeishiwa. Anachukua kabakuli, anamchotea kabakuli kaliko nusu, anamwambia kwa kweli sina kitu, lakini 25, anaunga kilo 10, anaunga ndoo ya lita 20 imejaa, lakini jirani anakuja, sigireni kabisa ondo aduko kole kwa ukoroshe kauji, unampa kidogo ili akakoroge angalau uji, lakini ndani unao wa kutosha na kusaza. Unakula na kushiba na kustarehe, jirani yako anateseka. Wakati mwingine na makabati yamejaa vyakula vya jana na vya juzi vimehifadhiwa humo visivyoisha, na vingine vipya vinapikwa jikoni, ila jirani yuko ana njaa, ana uhitaji. Hata watoto wake walipokuja wakakaa kwako, wakacheza na watoto wako, wakati wa chakula ulipofika, uliwachukua watoto wako ukawaingiza ndani, ukawapa chakula, wakala wakatosheka, na kingine kikamwagwa, wajirani wakabaki nje wanaangalia. Hao ndio matajiri wa leo walioko katika jamii yetu. Sio lazima tu kwamba tajiri ni yule anayeweza kula kuku asubuhi, mchana na jioni. Kwake nyama haiishi. Hata yule anayekula tembele anaweza kuwa tajiri. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Una afya nzuri na nguvu ya kutembea, lakini yuko mwenzio ni mgonjwa, hawezi, lakini hata siku moja hujawaza kumsaidia kwa chochote. Na mara nyingi tunaona mahali hapa, ngoja tutumie mifano iliyo hapa, tukasema tuna wagonjwa na tunahitaji kutoa sadaka ya udiakonia kwa ajili ya kuwasaidia. Inatoka shilingi ngapi? 10,000, 12,000, 20,000. Ikifika 30 tunaambiana leo watu wameguswa. Lakini sio kwamba watu hawana. Ukitaka kujua wanayo, toka uangalie wakiwa kwenye foleni kule ya nyama au ya samaki, ni aina gani ya samaki wananunua. Hata kama unao kidogo, kile kidogo chafaa kusaidia na wenzako pia. Mungu aliyekupa afya anaweza kukupa ugonjwa. Mungu aliyekupa mali anaweza kuiondoa ukabaki fukara. Yatupasa kuwasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine wamebarikiwa kuwa na mavazi, na mengine mavazi mengine ni mapya kabisa, lakini yametunzwa kwenye magunia huko store, wala hayatakaa yakavaliwa. Lakini yuko jirani asiyekuwa na hata nguo ya kujisitiri. Tunaishia kuwatazama na kuwacheka, lakini kutoa msaada hatuwezi. Na baada ya hapo tunaanza kutafuta visingizio. Dunia ya leo utaweza kumsaidia mtu, ukimpelekea anaanza kukuuliza umelionaje? Ulimpelekea akakuuliza? Bwana Yesu asifiwe. Wito wangu kwetu leo, tuwasaidie walio wahitaji. Huu ndio wito wangu siku ya leo, tuwasaidie walio wahitaji, wenye njaa, wagonjwa na wengineo, ili kulitimiza agizo la Yesu. Anasema aliye na kanzu mbili ampe asiyekuwa nayo moja. Aliye na kanzu mbili ampe asiyekuwa nayo moja. Kutoa si lazima uwe na vingi, ila hata vile vichache unaweza kuwasaidia wengine. Kama unavyo vilivyozidi, basi mpatie asiyekuwa nacho. Na hapa tutakuwa sio kama tajiri mpumbavu aliyekuwa na mali lakini akashindwa kusaidia wengine, bali tutaweza kusaidiana na kuhimizana. Wapendwa, kumchagua Mungu, kusema sisi ni watu wa Mungu, haifai tu kuja katika ibada, haifai tu kuja na kutoa sadaka katika ibada, haifai tu kutosha kwamba tunaimba, haifai tu kutosha kwamba tunaomba, haifai tu kutosha.
Walio wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na kanzu mbili ampe asiyekuwa nayo moja. Aliye na kanzu mbili amsaidie yule asiyekuwa nayo moja. Wito wangu, nakumbusha tena, tuwasaidie walio wahitaji. Tuombe. E Mungu Baba Mtakatifu, wewe utupaye mema kutoka kwako, tunakutukuza kwa sababu katikati ya jamii ulituwekea na walio wahitaji. E Mungu, nakusihi kwa neno lako na kwa nguvu zako, e Bwana, utuwezeshe kuwakumbuka na kuwasaidia ili utukufu wako uonekane na jina lako likatukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mwenye pumzi na aseme amen.
Amen.